Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unatazama runinga ya KTN News. Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Tupate vidokezo.
Mimi ndio gavana hii county. Sawa sawa? Na mimi ndio macho ya President Uhuru Kenyatta nchi hii.
Wito wa amani wakithiri huku wanasiasa wakiendeleza kampeni za kujitafutia kura. Na shinikizo kwa IEBC kuondoa majina waliofariki kutoka kwenye sajili ya wapiga kura. Maafisa wa KWS wawanasa washukiwa sita wa uwindaji haramu mjini Naivasha. Karibu mtazamaji. Maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori wamewakamata washukiwa sita wa uwindaji haramu mjini Naivasha. Washukiwa wanadaiwa kushirikiana na wamiliki wa mashamba eneo hilo kwenye biashara hiyo haramu.
Kama kawaida kwa kazi yetu tukaweza kufika mahali tukaweza kupata watu sita wakichinja nyati wawili, zebra mmoja na impala mmoja. Tukaweza kuwashika, na tulipojaribu kuwahoji tulikuja kujua kuwa ikifika masaa za usiku kuna hii shamba inaitwa Manera Farm, wanaweka stima voltage ya juu ambayo inadhuru wanyama. So wanapata ile nafasi wanafukuzia wale wanyama kwa hiyo fence, na wale wanyama wanaweza kuuawa kwa fence. Wanachukua zile wanyama wanaua, wanazichinja na kuziuza.
Na tukielekea katika kaunti ya Bungoma, Rais Uhuru Kenyatta ameongoza viongozi wengine wa Jubilee kwenye kampeni katika kaunti hiyo ya Bungoma ambapo ameandaa mikutano ya hadhara. Hata hivyo, mapema hii leo Rais alihudhuria ibada kabla ya kuendeleza kampeni katika eneo hilo. Ziara ya Rais maeneo ya magharibi inajiri siku chache baada ya muungano wa NASA kuandaa mkutano katika eneo hilo. Na gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero ameitaka tume huru ya uchaguzi IEBC kuondoa majina ya watu waliofariki kutoka kwenye sajili ya wapiga kura haraka iwezekanavyo. Kidero aliyekuwa akizungumza jijini Nairobi mapema hii leo alikuwa akirejelea ukaguzi ambao ulifanywa na kampuni ya KPMG ambao ulionyesha kwamba watu zaidi ya milioni 1 wamefariki na bado wangali kwenye sajili ya wapiga kura.
So we've lost at least 300,000 voters in Nairobi alone. So I was surprised to see that in the cleaning of register nationally, they can only capture about 92,000 people. I believe that since Nairobi is 12% of the population, maybe up to 3 million people who participated in the last elections are passed on. So we expect IEBC to do a good job. The audit needs to reveal exactly who has died so that it's only the living people who will vote on the 8th of August. You remember I said we are going to close Lang'ata Cemetery. No dead person is going to live to vote.
Mgombea wa ugavana katika kaunti ya Nairobi Peter Kenneth amewataka wanasiasa kuendeleza siasa za amani na kuvumiliana. Naye gavana wa Narok Samuel Tunai amewatahadharisha wanasiasa dhidi ya kufanya siasa za chuki na migawanyiko. Na huko Embu, juhudi za seneta wa Embu Lenny Kivuti kuwania ugavana zimepigwa jeki na wazee wa Embu. Pata taarifa zaidi.
Kwenye mashindano ya mbio kwa jina Color Run yaliyoandaliwa kwenye uwanja wa Uhuru Gardens, kaunti ya Nairobi, Peter Kenneth aliyekuwa mdhamini mkuu alihimiza haja ya siasa za ustaarabu na kuvumiliana.
Really good day to have these young people To have all these people in many colorful reminds me of a rainbow. Many colors, different shades, happy nation.
Kenneth anayewania ugavana wa Nairobi akiwa mgombea huru amesema jina Color Run lilidhamiria kutuma ujumbe kwamba licha ya tofauti za rangi, kabila, dini na maumbile, sote tupo kwa ajili ya Kenya moja. Hivyo migawanyiko ya siasa haistahili kuharibu misingi thabiti ya nchi.
As a candidate for Nairobi governorship, I pledge, I promise to maintain peace throughout the campaign and after the campaigns. Because Kenya is the only country we have, we must keep it, maintain it at all costs.
Ujumbe sawa na huo ulitolewa na gavana wa Narok Samuel Tunai alipokuwa akifanya kampeni katika eneo bunge la Narok Mashariki, ambaye mbali na kutoa tahadhari kwa wanasiasa wa uchochezi, alihimiza haja ya mshikamano pasi na kujali tofauti za siasa au makabila.
Watu ambaye wanaendeza mambo yao binafsi na chuki na propaganda na mambo ya fitina, vile mliona walizungumza hapo. Mimi wakati niko nimekuja mikutano hapa mara ngapi? Si mara mingi. Nimewahi kutukana mtu? Eh? Na ukiona mtu anakuja na hiyo maneno, ujue hivyo ndio atakufanyia kupata nafasi.
Tunai anayekitetea kiti cha ugavana kupitia chama cha Jubilee, aidha aliwapuuzilia mbali wapinzani wake kwa kujigamba kwamba atatamba kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 8.
Mimi ndio governor hii county. Sawa sawa? Na mimi ndio macho ya President Uhuru Kenyatta nchi hii. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ndio commander in chief. Tunaelewana? Wa jeshi yote na polisi na kila na watu wote wa usalama katika nchi yetu. Sawa? Na mimi nilisema siku hiyo na bado narudia kwamba usalama hapa utaimarishwa sawa sawa wakati uchaguzi unakaribia.
Naye mwaniaji ubunge katika eneo bunge la Narok Mashariki Torome Kapaya alisisitiza umuhimu wa kampeni za heshima bila ya matusi. Kapaya anagombea ubunge akiwa mgombea huru, na wawili hao walikuwa wakizungumza katika uwanja wa michezo wa Nairige Nkare.
Amani ni lazima idumishwe. Tunaomba kura kama vile ninaomba kura zenyu, munipatie tarehe 8 mwezi wa 8 na tudumishe amani, kwa sababu kutokuwa na amani ni mambo mbaya.
Hatimaye katika kaunti ya Embu, juhudi za seneta Lenny Kivuti kutaka kuwa gavana zilipigwa jeki baada ya kuidhinishwa na kutawazwa na wazee wa jamii ya Waembu kwa kiongozi wa jamii.
Toka niingie kuwa senator, na mnajua senator hana CDF. Ile mpango nilikuwa nayo kutoka zamani, toka nitoke shule, ya kusaidia watoto ambao ni werevu na wana wametoka poor families. Nilitoa mshahara yangu yote nikasema iende huko.
Sherehe hiyo ilihusisha nyimbo na maombi ya kitamaduni ambapo wazee waliomba kwa kuutazama Mlima Kenya na inadaiwa kuashiriwa miongoni mwa mambo mengine Kivuti kukubaliwa kwa kiongozi.
Mimi sikuingia siasa kutafuta mali. Niliingia siasa kwa sababu ya ile mradi nilikuwa nimeanza ya kuona vile naweza kuwa nasaidia watu wangu. Nilianza huko Chicago, nikakuja nikiwa senator, na sasa wazee wa Nyangi, wazee wa Ngome, wazee wengine na watu wote wakakuja wakasema mambo ya county inataka kuangaliwa vyema.
Kivuti anayewania ugavana kupitia chama cha Maendeleo Chapchap analenga kumbwaga gavana aliyepo mamlakani sasa Martin Wambora wa Jubilee.
Kugirĩrĩria maendeleo.
Shadrack Miti, KTN News.
Maendeleo. Maendeleo.
Na viongozi wa ODM kutoka eneo la Nyanza wamesisitiza msimamo wao kuwataka wagombea ambao wanataka kuwania uchaguzi mkuu ujao kwa tiketi huru kujiondoa. Seneta maalum Oburu Oginga na mwakilishi wa kina mama Homa Bay Gladys Wanga wamesema wanaotaka kumuunga mkono kinara wa NASA Raila Odinga ni muhimu kuelewa kwamba siasa za ushindi ni za urais. Msimamo wao unajiri wakati ambapo muungano wa NASA na hata upande wa Jubilee zikijizatiti kukabiliana na changamoto za wagombea huru.
We are not against anybody. We are not condemning The independent. But what we are saying is that those who have gone independent should drop their ambitions. They should not continue to be angry with what happened, because elections are elections, and whether they were fair or unfair, it must be realized that most of these parties, including the Jubilee, are not in a position to organize any credible elections. Because what we did was more or less like a general election.
Our mandate is clear-cut and is twofold. One is to ensure that the counties, the four counties in the Lake Region, Nyanza, have 100% voter turnout. Two is to ensure that our four counties also deliver 100% to ODM, all the seats from MCA to governor.
Mbunge wa Lugari Ayub Savula amedai polisi walimwonya dhidi ya kuchochea maandamano ya wakulima katika maeneo ya Mumias na Kakamega. Hatua hiyo anadai kwamba ama hatua hiyo inajiri kufuatia mauaji ya afisa mmoja wa kampuni ya sukari ya Mumias, Ronald Lubia, mauaji ambayo yalihusishwa na miongoni mwa masuala mengine siasa za sukari humu nchini.
Manager, actually the company secretary, who had raised issues regarding his life. He had been threatened. Later on, actually, the people who allegedly threatened him executed their mission. They killed him. The issues he addressed was concerning illegal sugar importation, one, and two, the sugar was supposed to be packaged in Mumias sugar bags by the cartels who were supposed to sell it in the market and make profit out of it for the purpose of raising campaign money for perceived some aspirants in Jubilee system.
Today, I received a call from the DCIO, Lumakanda. He, don't go to Shianda. For that rally, you'll be arrested. I'm exercising my constitutional rights, freedom of assembly and freedom of expression. I need to go to Mumias and address people. I have given sufficient notice to the police in Mumias that tomorrow at 2, I'll be at Shianda Market. Wapende, wasipende, katiba inanikubalia. I'll be there. If they want to arrest me, if they want to kill me, let them do it. But I'll be in Shianda.
Watazamaji, basi tukiachana na taarifa hiyo ya mbunge wa Lugari Ayub Savula, basi tupate mapumziko na kisha turejee na taarifa zaidi, usiende mbali.